Sisi tunataka kuwaeleza hapa kwa nini tutafuta ugavana wa Mombasa na utawala wa taifa la Kenya na vipi tutaregesha bandari kwa mikono ya watu wa Mombasa. La kwanza, utakumbuka nyote Hassan Ali Joho katika uchaguzi wa 2017 alitumia ishu ya bandari kwenda Naivasha kama ishu yake kubwa kabisa ya kikampeni. Ndugu yetu wa madevu mingi na akili kidogo amewasaliti wa pwani. Ya kwanza kabisa tunataka kumwadhibu yeye kidemokrasia na familia yake kwa usaliti wa watu wa pwani, kwamba yeye ni mshirika mkubwa aliyekuwa katika kuhamisha bandari, na kama Mwenyezi Mungu alivyotaka kuwadhahirisha, siku ile treni inaondoka SGR siku ya kwanza, na mko nayo katika archive zenu, kulikuwa na bango la Portside walipokosa haya Abu Joho na Hassan Joho. Kwa hivyo inshallah, kwa uwezo wa Mungu tutauadhibu huu saliti na itaingia katika historia kwamba hawa ni wasaliti wa maslahi ya watu wa pwani na watu tutaikomboa bandari kwa namna tatu ama nne. La kwanza, tutaiweka hadhara ile kandarasi walioitengeza ambapo wameweka bandari ya Mombasa kama rahani kwa Wachina ili kutukua ufadhili ama hii loan ya kujenga bandari. Kwa hivyo sisi tutahakikisha mwanzo tutaiweka hadhara ile kandarasi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa siri wakati ni government to government, wakati kinaathiri moja kwa moja. Na kama bandari imewekwa rahani, wote wale walioshiriki kuiweka bandari ya Mombasa rahani kwa mkopo wa SGR, tutahakikisha tumewatukulia hatua za kisheria kwa kufanya uamuzi ambao is negligent na unaweza kuleta hasara kubwa kwa watu wa Mombasa na Kenya kwa ujumla. Tumesikia kwamba China tayari imetukua baadhi ya bandari katika nchi nyingine za kimaskini. Kwa hivyo kitu wa kwanza. Na la pili, tutazungumza na Wachina. Aidha tutatoka katika huu mkataba because it is null ab initio, kwamba ulikuwa hauna msingi wa kisheria. Ama waangalie vipi tutatumia njia nyingine ya kulipa hiyo loan na bandari itoke katika rahani ya Wachina katika hiyo. Ulipokuwa na changamoto za ukweli za kuweza kurudisha bandari kupitia ndugu yangu Mohamed Ali ndani ya bunge, yule ndugu yetu ambaye ni mpinzani wetu, mtu wa ngoma na starehe na Katerina namba 2, alikuwa yeye ni magumzo na PR. Mswada kweli ambao ingekuwa umeweza kurudisha bandari ndani ya Mombasa ni ule mswada ulioletwa na Mohamed Ali. Yote mingine yalikuwa ni maneno tu ya lele mama na public relations. Na tunajua kwa sote kwa ODM ilitoa mwongozo kwa wafuasi, kwa wabunge wake wasisahihishe wala wasiunge mkono ule mswada. Kwa hivyo la pili, tunataka kuiadhibu ODM kwa usaliti wa watu wa pwani kwa ule wakati wao wa haja, at the hour of need. La tatu, kama wao ni mahandshake na wao ni serikali, kama ndugu yangu Mohamed Ali alivyosema, wanaongojea nini wasifanye sasa? Kila siku wajiita serikali na wakiwaona wamelemewa wajiita upinzani. Hawa ni watu ambao hawajijui mbele wala nyuma. Sisi twajua tutafuta serikali na mutatushurutisha na tutawajibika tukiwa serikali ya UDA, nikiwa governor na William Ruto akiwa rais. Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wasituletee stori za kitandawili. Azma ya Raila ya Uhuru Kenyatta ni bandari ifike katika shamba lake la kibinafsi ndani ya Naivasha. Ndio ukaona mpaka sasa anataka kutagua yule ambaye atakuwa governor wa Mombasa, vile alivyotagua rais atakayemlinda kikaragosi Raila. Ya pili ni kwamba Raila Odinga naye mzee wetu wa kitandawili anataka bandari ifike ama ile SGR ifike Kisumu. Wako na azma ya kuwa na special economic zone ndani ya Kisumu na sio iwe ndani ya Mombasa. Hata Anyang' Nyong'o na ile serikali ya Kisumu ikaanza kutenga ardhi ambayo itatumika kwa masala ya special economic zone. Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakaenda pamoja China kwenda kuomba ufadhili wa second phase ya SGR ili iweze kuwezesha kutoka Naivasha ifike Kisumu. Wachina wakawaambia mpaka sasa hatujaweza kuonesha vipi tutailipa ile phase 1, kwa hivyo hawezi kufadhili phase 2. Ni hiyo peke yake ndio iliyokoa bandari kutokuwa na phase 2 ya kufika Kisumu.
Raila Odinga si mtetezi wetu. Raila Odinga amekuja kutunyonya kama wengine. Alipopewa fursa kama waziri mkuu aliiba au alijaribu kuchukua eka 100,000 ndani ya Lamu. Sasa yeye yuko katika uhusiano na huyu Uhuru Kenyatta kuhakikisha bandari imefika Kisumu.